Anasema yeye mwenyewe yuko excited kufahamu msanii wa kwanza atakayesainiwa Next Level, na mtandaoni huko leo kumeamka na story kwamba kuna tetesi Maka Voice ambaye alikuwa akisimamiwa na Chege ndio msanii wa kwanza kusainiwa Next Level. Imekaa hivyo pia?
Ukifuatilia page za Next Level lakini pia page yangu hujaona msanii yote ambaye amepostiwa. So hizo ni story, ni tetesi kama ambazo unaziona sasa zingine. So utakapoona kwamba imekuwa confirmed na mimi mwenyewe au so bana nimesema kwamba huyu ndo msanii wa kwanza, nafikiri itakuwa official, lakini hizo ni tetesi kama tetesi.
Akiwa ni yeye pia.
Yeah, anakuwa yeye.
Niko happy, I'm very delighted, of course. Much thanks to everyone mwenye alicome through in the album. And most importantly, Rayvanny here, he's been a brother since day one. Rayvanny ndio mtu pekee amefanya na mimi collab nikiwa gospel. Sijui sasa hivi mnaniita secular au, lakini you get, eh?
No. No, gospel, gospel.
And I appreciate that our song Kiss imeingia top 100, on Boomplay top 100 in Africa. I'm so much, yani niko happy sana. And that's why we're here, man, to give the fans the video. Kenya kila mtu anaitisha video ya Kiss.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo demand ya video ndio maana imekufanya uje Tanzania.
Sana, yani. Of course tulikuwa tufanye before, and of course najua pia Rayvanny was busy, and pia we had not released the album officially. And I feel this is the best time, najua God's time. Yeah.
Sawa. Kitu ambacho tumeshangaa sana, wimbo mmoja ni gospel peke yake kwenye nyimbo zote. Nani mwenye wazo la kwamba lazima iwepo gospel song kwenye album?
No, hiyo ni Thanksgiving. Unajua Mungu ametutoa mbali sana. Mungu ametutoa mbali sana, and for me it's just a Thanksgiving song, to say thank you for the good work, for this far. I'm celebrating 7 years in the music industry, so I needed to do something ya kushukuru Mungu. Haimaanishi sababu nimeswitch muziki, si eti I don't recognize God. We all do whatever we do, we achieve it through God's power.
Sawa.
Yeah.
Wasanii mara nyingi sana, like wasanii ambao washazoeana kushirikiana mara kwa mara, wakikutana chochote kinaweza kikatokea. Nini kinaweza kikatokea? Maana Rayvanny ashaanza kutangaza kwamba anytime from Next Level kuna kitakachoweza kutokea. Tukahisi pengine wewe ndo unasainiwa.
Of course, kwanza for me, I'm waiting to see the first artist from Next Level.
Oh, yeah.
Personally, I'm really, sababu unajua Rayvanny ni mtu fulani, kuna a different sound in terms of music. So niko eager sana yani kusikia the kind of artist ambaye atakuwa, you understand? And from home nasemanga mimi ni director pia. Sijui Mzava yuko wapi? Mi pia ni director NLM.
Oh, yeah.
Hawajanipa shares, lakini you understand, I'll be very happy also to work with the new artist.
Sure.
Yeah, sure.
Sawa, so Rayvanny, tunatamani sana kusikia mgeni wako umemleta Bongo na kipi ambacho so far kinakwenda kufanyika.
Yeah. Kwanza Bahati hapa ni nyumbani kwao since familia yake tuko hapa, lakini main point ni ametoa albamu yake ya Love Like This ambayo mimi pia ni part kwenye album. Tumefanya wimbo mmoja unaitwa Kiss, lakini before tujafanya Kiss, wimbo number one ilitakiwa tufanye na Bahati. Yes. So ilikuwa ni Marry Me na number one.
No.
Aliniambia nataka wimbo fulani, unaona kama Te Amo kama sio Te Amo, nikasema okay, I'm good. Nikamtumia.
Yeah, because Te Amo is Diana's favorite song, actually.
Kumtumia? Oh, yes. So baada ya kumtumia mimi nilivyomtumia akachagua wimbo mwingine Marry Me.
Yeah.
Akasema tufanye Marry Me, lakini pia hatukuweza kuufanya. Nafikiri plan ilikuwa tufanye wimbo wa Kiss, so baadaye nikaona nifanye number one na Zuchu na ikawa kubwa pia. So Kiss ni wimbo ambao kwenye albamu yake, though hujauona kwenye YouTube kwa sababu ulikuwa uko exclusive kwenye baadhi ya platform ambazo na imani alikuwa amelipwa Bahati, nataka percent zangu. So yuko hapa kwa ajili ya video na tutakuwa na shoot na Eris Mzava. Nafikiri kesho tutakuwa naingia location for the music video. Nafikiri itakuwa video kali na ngoma nafikiri itafumuka sana. So Just wait and see.
Naisubiri sana.
Tunahisi pengine kwa sababu Rayvanny anasimamia upande wa video kwa Tanzania, basi video inaweza kuwa imefanyika chini ya Next Level.
Yeah. Yeah, kwa sababu Mzava ni mtu ambaye anafanya naye kazi do, anafanya kazi na wasanii wengine, lakini wakiwepo hapa ujue wako chini ya utawala.
Sure. Sure.
So yes, wako chini ya utawala.
We want to go to the studio and sign the visitors book.
Of course.
Oh, yeah.
Yes.
Of course. So with family, Bahati yuko hapa, na kitu kingine ambacho naweza kusema mimi nashukuru kwa media zote, waandishi wa habari wote ambao wamefika, this is love, au sio bana? Yaani mtu akija mgeni kama hivyo ampokelewa, this is love. I think Kenya should do the same.
Sure.
Nikija nataka media milioni.
Ni Kenya.
So thanks for everyone ambaye amekuja.
Yeah.
Unakutana na kati ya superstars kutoka Kenya, anamzungumzia Diana. I mean, she's a superstar, honestly speaking.
We, atoe nyimbo.
And kuwa amekuja hapa, yani akuja hapa.
Watu wa reality hawapo.
Watu wapo hapa.
Walibaki shoot.
Sawa. Atakuwepo kwenye video ama hasa kikubwa ambacho kimefanya
Now, this video amekuja tu kusupport. I can say, unajua sio rahisi useme mke wako ni fan wa mtu, eh? Diana sio rahisi, but Diana is I think Rayvanny is number one fan, unaelewa? Ni mtu ambaye yani nimechoka kwa nyumba kusikiliza nyimbo za Rayvanny, but of course she will not be part of this video, she's just here to support emotionally. Alafu pia nadhani amenotice sana na chat na mademu wa Tanzania, nadhani I think amekuja kumark territory, lakini usijali, that's why nimemweka kwa hoteli sio apartment, sababu ndio niweze kutembea.
akasema
Just kidding.
sawa. Okay.
Shughuli ni kama ilitaka kukwama hivi, lakini tunaona Eric Omondi kidogo alijitokeza na akatoa kile kiasi cha pesa. Hebu zungumza nafasi ya Eric Omondi kwenye muziki wako na tukio lililotokea.
Tukio la ile siku ya uzinduzi.
Eric Omondi, big up. Yeah, this is a comedian and also he's doing his best, of course, to push the Kenyan entertainment industry. And alikuwa tu ananitetea sababu, my rebranding, of course, imeleta a lot of issues. The album pia ilikuwa na a lot of issues because people expected more gospel songs, but it was dominated in love songs. So kuna just a lot, but all in all, we here and we're doing good. Yeah.
Okay, sawa. La mwisho kabisa ambalo tungependa kulisikia kutoka kwako. Bahati ni bahati ya wewe kufanya kazi na wasanii wakubwa Tanzania ama ni ukubwa wa Bahati Kenya unamfanya wanafanya naye kazi?
Kikubwa hata sidhani naweza ongelea ukubwa, lakini I live good with people and I respect. Unajua mi ni mtu nikipenda kitu nasemaje? I will show it. Mi sio wale watu ambao nitajifungia ndani and all that. So kama mimi, I'm a big fan of Rayvanny's writing skills, you get. Kama nyimbo ya Kiss nilimtumia ikiwa chorus and a few things, and then nilimtumia actually demo ya pre-chorus, then he did the chorus, he gave me different melodies. I think the fact that I can appreciate Rayvanny's dominance maybe in whatever he's doing, hicho ndio kitu kinanifanya naweza nikafanya kazi na mtu yoyote. You understand?
Tumalize, take it slow, take it slow.
Yeah.
Inafanana na take it slow ya mtu mwingine.
Take it slow.
Take it slow, yes. Upo wimbo wa take it slow mtu mwingine.
Sijasikia mtu mwingine mimi.
No, alafu kitu kingine unasikia kwenye muziki wanakuambia in one melody there is other 100 melodies, kwa sababu kodi za muziki ni zile zile tu, na ndio maana nikikupigia kodi moja naweza nikaimba nyimbo 10 au 20. Kwa wimbo ukiwa Take It Slow na mwingine akiimba hivyo hivyo, mtu mwingine akiimba I love you ni I love you, ukiwa nyimbo nyingine usiniache ni usiniache. Yes, so it's just music, bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.